Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, Januari 8, siku nyingine tena, mwaka ndo hivyo unaanza, mambo mazuri yanazidi kutokea. And of course Tanzania tunajivunia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa sasa na tuna vivutio vingi unaweza kusema. By the way, go by the name JD John Mwonga, naomba unisamehe kwa leo sauti yangu haiko sawa kidogo, lakini udambwidambwi bado tutaendelea kuwepo na tutapata vitu vitamu kama siku zote. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amekuwa gumzo sana kila sehemu. Yaani ukipita kwenye Instagram kama haujakutana na kitu kinachomhusu Zari the Boss Lady, bana utakuwa hujapita Instagram of course. Instagram yetu imekuwa ina udambwidambwi mwingi sana, lakini mwanamke ambaye amekuwa akizungumziwa na watu wengi sana ni Zari the Boss Lady. And of course Zari sio Mtanzania, lakini amekuwa akizungumziwa na Watanzania wengi sana kwa sababu ashakuwa kimahusiano na Diamond Platnumz na of course ni mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Tuna kina Tiffah, tuna Nillan. Kwa hiyo wote ni watoto wetu na ndio kitu ambacho kinafanya tuzidi kujivunia kuwa na Zari the Boss Lady. Lakini amekuwa ni mwanamke ambaye ni role model wa wanawake wengi sana duniani kwa sababu ni mwanamke anayejituma sana. Kuna vitu vingi ambavyo anafanya Zari the Boss Lady. Ashakuwa ana shule yake, wanasema na chuo ambacho kiko South Africa, na anafanya shughuli nyingi sana ambazo zinamfanya azidi kuonekana kuwa ni mwanamke mwenye kivutio ama mwenye vivutio vingi sana vya kufanya watu wengi wawe wanajifunza kutoka kwake. By the way, Zari the Boss Lady ameingia kwenye trend sana za Bongo kutokana na kujibishana mara nyingi na Watanzania ambao wamekuwa wakimkosea heshima, naweza nikasema hivyo, kwa kumtukana, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsifia kwa vitu vizuri anavyovifanya. Yote hiyo ni kutokana na baada tu ya Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz na kuja kuonekana yuko na mpenzi wake mwingine. Na juzi juzi tu hapa nakumbuka kuwa kuna maneno yaliibuka kwamba Zari the Boss Lady anatoka na mwanaume bwabwa. Hii bwana, mimi nikaimezea tu mate na nikashindwa kuiongelea kwa sababu mimi sitaki kuingia kwenye mambo ya hivyo. Na baada ya picha kuonekana zinasambaa nikasema kweli King Bae anaweza kaa bwabwa? This is impossible. Afu sio King Bae. Na zile taarifa inawezekana zikawa sio za kweli kabisa kwa sababu Zari the Boss Lady, she is a girl ambaye namfahamu, ni mwanamke ambaye yuko smart sana, ukimwangalia snap kichwani, kwenye mambo mengine ni mwanamke ambaye yuko vizuri sana. Sasa taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kuhusu Zari the Boss Lady, na hisi unaweza ukawa haujazipata kwa sababu haufuatilii takwimu, lakini ni wajibu wangu kuletea takwimu ambazo zinaendelea na ni muhimu kuzifahamu. Zari the Boss Lady ameingia kwenye trends za Bongo kutokana na kuwa ni mwanamke mwenye followers wengi zaidi, kwa sababu kama umefuatilia wanawake wengi ambao wana followers wengi wanaishia milioni 1, milioni 2, milioni 1, milioni 2, lakini Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke mwenye followers milioni 7. Siku ya leo ametimiza followers milioni 7. Ukisema ukompare na watu labda uunganishe kijiji gani na kijiji gani, nilikuwa naangalia population za mikoa yetu hapa Tanzania, nikaangalia population ya watu ambao wanapatikana Dar es Salaam ni kama 4.3 hivi million. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kajiji ketu ka Dar es Salaam, tujichukue wote tujikusanye, afu tuende tukamfollow Zari, bado tutakuwa tujatimiza wale watu ambao wamemfollow Zari the Boss Lady. Nikaunganisha labda na mkoa wa Arusha, Mbeya, bado tutakuwa tunapata watu kama milioni 6 hivi. Kwa hiyo bado Zari the Boss Lady anaweza kaunganisha mikoa kama mitatu, yote ikaja kumshangilia, yote ikaja kumzungumzia. So she deserve kusema kwamba ni mwanamke ambaye ana inspire wanawake wengi, ni mwanamke ambaye ana deserve kupewa crown ya kuwa mwanamke bora kabisa na mwenye mafunzo mengi sana. Sasa kuwa na followers wengi, hii inaweza ikawa ina mantiki gani kwa mwanamke kama Zari the Boss Lady? Hii inaweza ikamsababishia kupata endorsement kubwa sana. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana madili mengi, ana madili kibao, ashakuwa na dili ya diapers, ashakuwa na dili na kampuni tofauti tofauti. Sasa hii ilikuwa inatokana na kuwa na skendo nyingi nyingi kufahamika kwenye mitandao, na alipata endorsement kubwa. Makampuni yakawa yanamtumia Zari, anatoka South anakuja anatua Bongo, anafanya mambo mawili matatu, ili mradi tu ni kutokana na jina lake kuwa kubwa. Sasa kwa kuwa na followers wengi sana ukikompare na wanawake wengi, Zari anaweza kapata endorsement za makampuni kama sisi wenyewe tunaweza tukamtumia labda kutangaza vitu vyetu, wewe mwenyewe unaweza ukamtumia kwa kitu chochote, na ashaingia kwenye trends zingine za nyumbani kwao Uganda kwa kuwa barozi wa utalii nchini Uganda. So unaweza ukaangalia ni kwa nini anapata ubarozi wa vitu vikubwa namna hiyo, ni kutokana na ushawishi alionao kwenye jamii, kutokana na followers alionao kwenye Instagram, naweza nikasema kwenye Instagram, Twitter na sehemu zingine zingine ambazo anaweza akafanya show off. Na ukifuatilia hata kwenye social networks, mwanamke Ambaye anazungumziwa sana kwa sasa ni Zari the Boss Lady, lakini kwa kumbukumbu nyingi sana Zari ni mwanamke ambaye ashawahi kuingia kwenye quarrels na watu wengi sana. Tukirudi kama Mange Kimambi, ni mwanamke ambaye ashawahi kukosana na Zari the Boss Lady na mpaka akafikia point ya kutupia matusi sana, mpaka Zari ilifika point akawa anashindwa kujizuia, akasema jamani ya bongo wote nyeni punda punda. Watu wengi walimzungumzia Zari kutokana na ile kauli ya kutuita punda, na baadaye alikuja aka calm down akasema, jamani nilikosea, naomba tusameane, mambo ya hapa na pale, unajua zile hasira. Lakini Zari alikuwa ni mwanamke ambaye hakustahili kufanya vile kwa sababu anafuatiliwa na anapendwa na watu wengi zaidi Tanzania. Kama unapenda kufuatilia sana page ya Zari, ni mwanamke ambaye akiposti picha, sio watu ambao wana comment sana kwenye page yake ni watu kutoka Tanzania. Kuna watu wanasema labda Zari umaarufu wake amepewa kutokana na Diamond Platnumz. Mimi naweza nikasema ndio ama naweza nikasema hapana. Tukirudi kwenye upande wa kusema amepewa umaarufu na Diamond Platnumz, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Zari anatoka na Diamond alikuwa na followers wachache kabisa kabla hajaanza kutoka na Diamond. Walipoachana ndipo ambapo followers walipanda zaidi, kwa sababu walipoachana kila mmoja akataka kujua Zari atasema nini, Diamond atasema nini, Zari atasema nini, Diamond atasema nini. Na ukifuatilia Instagram zao ndo Instagram ambazo zinakimbizana sana. Diamond ana milioni 8, Zari ana milioni 7. Kwa hiyo ukifuatilia zile trends zake unaweza kugundua kwamba wanakimbizana Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kibongo bongo Zari amewazidi wanawake wote wa kibongo, kwa sababu mwanamke ambaye anaongoza kwa Tanzania ni Wema Sepetu na ndo ana followers milioni 6. So unaweza kuangalia kwa Zari the Boss Lady ndio mwanamke ambaye anaongoza hata kwa wanawake ambao wametoka na Diamond Platnumz. Ukirudi nyuma, nikurudishe nyuma kidogo, Wema Sepetu ndo mwanamke wa kwanza star kutoka na Diamond Platnumz, lakini na ndo mwanamke mwenye followers milioni 6. Ukienda kwa trends zingine, Tanasha Donna baada ya kutoka na Diamond Platnumz naye ndo amepata umaarufu mkubwa, kwa sababu wakati anaanza kutoka na Diamond Platnumz alikuwa followers 200,000 tu, lakini this time tunaongelea kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana followers kama milioni 1 hivi point something. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa sometimes Diamond Platnumz anawapa watu fame sana na watu wanazidi kwenda mbele kufika mbali. Lakini tukirudi kwa Wema Sepetu, sio kwamba Diamond Platnumz alimpa Wema Sepetu fame. Wema ni maarufu kutoka kitambo na tunasema kwamba Wema Sepetu ni moja ya watu ambao walichangia ama walimpush Diamond Platnumz kuwa maarufu sana. So Wema ni mtu ambaye yeye ameinvest kwenye nguvu zake na hata wale followers wake ni halisi wa kwake, na ni Wema ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana. Tukistiki bado kwa Zari the Boss Lady, wakati Zari anatoka na Diamond Platnumz alipata mashabiki wengi sana kwa sababu penzi lao lilikuwa ni penzi shata shata. Kila mmoja alikuwa anasema ile ndio kapo ya kujifunzia kwao. Wanawake wengi walikuwa wanapenda kuangalia kwa Zari anachokifanya akiwa na Diamond, na of course kipindi kile Diamond Platnumz naye alikuwa anapendeza, wakivaa vitenge wamefanana, wakivaa nini. Kwa hiyo wanawake wanapenda vitu fulani hivi, yani kama mwanaume umevaa shati fulani la kijivu na yeye amevaa shati la kijivu, shati limeandikwa Queen sijui na wewe amevaa limeandikwa King. So kuna mambo ya yani mambo madogo madogo hivi wanawake wanayapenda, lakini ndio mambo alikuwa anayafanya Zari na kuwafanya wanawake wengi wazidi kumpenda. So kwa hii hatua alofikia Zari the Boss Lady, wewe kama shabiki wa Zari the Boss Lady, mfuasi wa Zari the Boss Lady, unayeamini kwamba Zari the Boss Lady she deserve to be a queen and deserve mambo makubwa sana, unahisi hii inaweza ikamsaidiaje Zari the Boss Lady kuwa na followers milioni 7 kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki anaweza kawa ni mtu wa pili, kwa sababu tuna Lupita Nyong'o ni mtu ambaye ana followers milioni 8. Kuna watu wengi wengi ambao wana followers wengi wengi, lakini bado kuwafikia kina Zari, kina Lupita Nyong'o bado. Vanessa Mdee naye ni mtu ambaye ana followers wengi sana, lakini bado hajamfikia Zari the Boss Lady. Nimeshakwambia kwa Tanzania Zari the Boss Lady ndiye mwanamke ambaye anaongoza. Sisi tunamuita kama Mtanzania kwa sababu ni mwanamke ambaye amezaa na king mwenyewe wa Tanzania, mfalme wa Bongo Flava Diamond Platnumz. So dondosha maoni yako hapa, niambie unahisi ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady afanye ili azidi kuongeza mashabiki na ikiwezekana hata kumpita Diamond kama haitokuwa tatizo, ampite au awapite wanawake wengine. Na unadhani kuwa na followers wengi hii inaweza ikawa na faida gani kwa kijana, kwa mtu yoyote yule? Na Zari ni mwanamke ambaye mimi nimekuwa nikifurahi kuona maendeleo yake, kwa sababu vijana wengi ambao wanajifunza kwa Zari mara nyingi huwa naona wanafanikiwa. Kuna watu waliopita kwa Zari pia naona wamefanikiwa, na Zari ametengeneza ajira pia kwa vijana wengi. Kwa kuwa na followers wengi, anaingiza hela nyingi, anaongeza chuo chake kinazidi kuwa na manufaa mengi, na anaongeza vijana, anawapa ajira, na kina Tiffah wanazidi kushine. Ukimwona Tiffah anang'aa, anacheka dadi yake, anafurahi mwenyewe. So na wewe mwenyewe unaweza ukaimagine kuwa maendeleo ya Zari yanaweza kuwa maendeleo yetu pia. So tuzidi kuwasupport wasanii wetu na kuwasaidia wazidi kupata followers wengi, wapate wafuasi wengi, wapate ma endorsement makubwa.
Itatusaidia pia, hata kama hakusaidii direct, unaweza ukapata ajira baadaye kutokana na jina lake kuwa kubwa, na ukisema bwana, mimi natoka Tanzania, Tanzania mlikompa umaarufu Zari, mimi natoka Tanzania, Diamond Platnumz mwenye followers milioni 8. So umaarufu wa wasanii wetu pia unatusaidia sisi wenyewe kufahamika sehemu tofauti tofauti. So unahisi umaarufu wa Zari the Boss Lady unaweza kusaidia kwa chochote? Dondosha maoni yako hapa na uniambie kuwa unahisi nini kinaweza kukusaidia kutokana na followers wengi wa Zari. Lakini nikukumbushe pia, wewe mwenyewe unaweza ukatufanya sisi wenyewe tuwe maarufu, na sisi kuwa maarufu ni kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunafahamika kama Mwendokasi TV, na utakapotufuata kule na kuahidi hautojutia, kwa sababu kila information zenye ujazo, zenye maarifa kede kede, zenye ubunifu wa kutosha, information zisizochosha utazipata kupitia Mwendokasi TV. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. I go by the name JD Johnny Mwonga. See you next time.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.